Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Haya mambo mbona hatari?
Mm. Mambo ni moto.
Bwana, nasikia nani OMAH LAY kama ni follow bwana mpenzi wake
Ya akamwunfollow kwa sababu mwanamke wake ameonekana akiwa na mshikaji mwingine. Kwa hiyo watu wakasema kwamba ese bwana unachitiwa, wewe unachitiwa na yule mshikaji. Kwa hiyo kuna video ambazo zinamuonyesha yule mke wake mpenzi wake akiwa na mshikaji mwingine. Sasa watu wakasema kwamba mwanamke wake amemchiti OMAH LAY. Alikuwa anamchiti, kwa hiyo OMAH LAY naye akawa amegundua kile kitu akamwunfollow. Sasa watu wengine wanasema kwamba huenda pia akafanya vile kumunfollow ili aweze kuwa na Tanasha Donna Oketch.
na Tanasha.
Kila mtu anakuwa anaongea la kwake, lakini ni kwamba yeye na yule mpenzi wake ambao mpenzi wake mpaka amefikia hatua kuchorana matatu wame amemunfollow, manake huenda penzi ikawa limeishia hapo. Unaweza penzi ikawa limeishia pale na tukaja kumuona yupo na Tanasha Donna Oketch.
Nikasema kwamba ndo ile kwamba ukitema wenzako wanameza, tema tumeze.
Mwenzako ana meza ya. Yaani unasimama mwenzako anakaa. Kwa hiyo unachokiona cha nini mwenzako anasema kwamba mimi siku nikikipata, unafanya vitu kumkomesha mtu fulani, kumbe unajikomesha mwenyewe. Maisha yako hivyo.
Huyu hapa kaja akasema kwamba OMAH LAY bwana amemfollow girlfriend wake baada ya kuripotiwa kwamba anamcheat. Anasema kwamba several videos, kwamba kuna baadhi ya video ambazo Gloria alionekana ana hang out na mwanaume mwingine zilisambazwa kwenye mitandao ya kijamii. So OMAH LAY akaamua kumunfollow kwenye Instagram yake masaa 24 baada ya hizo video kuwa zimeonekana kwenye mitandao ya kijamii.
Okay.
Kwa sababu kwamba Tanasha sasa ameanza kuharibu nyumba za watu jamani.
Itakuwa ndo wataanza kulaumu hivyo hivyo. Yaani na sisi na watu wanavyojua kutengeneza stories. Wanakuta inaonekana kwamba Tanasha baada ya kuingia akamharibia mahusiano mpenzi wake na OMAH LAY. Alafu watakuwa wanasema tena kwamba watakuwa kama enzi za Tanasha za Hamisa Mobetto na Zari the Boss Lady, kwamba ujio wa Hamisa Mobetto kwa Mondi akamharibia Zari the Boss Lady, mahusiano yakaanza kupungua, hata kule kupendwa kuanza kuisha. Kwa Tanasha anajikuta sasa anakuja kuingia kwenye bifu ambalo hakuwahi kufikiria. Ndio mambo ya mahusiano. Wewe upendi mambo ya kiki, upendi kuongelea mambo ambayo umechukua mwanaume wa mtu, mara unafanya nini, lakini yanakukuta hata kama umelala. Sasa hivi kwa mfano amemwonifollow alafu kisha wakuone Tanasha upo naye unakula bato na enjoy. Watasema kwamba wewe ndo chanzo.
Sasa wewe ndo sababu wanasahau kwamba sababu ni nini.
Wewe yani wewe manake yeye amekutwa na mwanaume amemind kwa sababu amemwona yupo na mwanaume mwingine, akawa amechukia, akaamua kumwonifollow. Lakini watakuwa wanasema kwamba mwanamke pia walivyo na akili fupi, mwanamke mke wake na girlfriend wake na huyo OMAH LAY atakuwa anasema kwamba mbona nisha kumfanyia kosa hili, hakuwahi kunifanyia kitendo kama hiki, lakini sasa hivi baada ya kumpata mwanamke ndo kamshawishi mpaka ni unfollow. Sawa, ngoja niweke beef na huyu mdada. Kwa Nigeria wanashangaa nani Tanasha anashangaa napigwa rini tukana Nigeria na huyu mdada. Siku nikikuona Nigeria, ama zangu ama zako.
Wanasema kwamba relationship nowadays ni kukulana na kucheat.
Ni kukulana na kukimbia.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba juu wewe uko kwa ngapi? Juu wewe uko kwa ngapi? Umechiti wangapi?
Hapo unaweza kuta una hujui hata kinachoongelewa ukasema ndio kweli.
Huyo mwingine anasema kwamba jamani, anasema kwamba unachoma sana, but anyways no worry, sasa hivi ni mambo hayo tu. Kwa sababu kwamba sasa akitake videos with another man ndo mnaita cheating jamani.
Kwa sababu uhakika gani? Sema labda ni kwamba OMAH LAY hamfahamu, labda hamfahamu yule mshikaji ni nani yako, hajui kumtambulisha, alafu anamuona mnachukua kama video manini nini, alafu nakuuliza labda ni nani yako, majibu yako hayaeleweki eleweki. Kwa nini nisifanye maamuzi na mimi ya kiume?
Huyu hapa mwingine anasema kwamba sure personal, nani anaweza kudate for life hata kurenta aliachwa. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba duo Tanasha Donna Oketch jamani ndio chanzo.
Ndio kasababisha yote. Lazima hayo yatakuwepo, lazima lazima lazima. Watu sasa wale taarifa zipo zinasambaa. Ndio maana wanasema kwamba sasa Tanasha ana trend Kenya na Nigeria, lakini za nani Hamisa ni Bongo na Marekani. Kwa hiyo Tanasha ana kesi asivyo ya kujibu kwamba ameachanisha mahusiano ya watu. Ndio hivyo.
Lakini sema sasa haina uhakika, yani bado haija confirmed kwamba ni wapenzi, yani ni mavideo video tu haya.
Si ndo wanaanzaga hivyo hivyo. Kwani wapenzi paka wafanyeje? Yani unajua uhakika paka wajitambulishe. Kwamba ajitambulishe kwamba rasmi huyu ni mpenzi wangu nini. Yani ukiona siku ukimwona Tanasha kaenda Nigeria, basi ujue anaenda kwa mshikaji wake. Na ukiona ni huyu hapa OMAH LAY amekuja hata Kenya hapa au Tanzania, baada ya hapo ataenda kwa Tanasha Donna Oketch. Kwa hiyo ni kawaida tu, unajua wanaanzaga hivyo, wanaanza hivyo hivyo hivyo, baadaye mnakuja kuwazoea, mnachukua tu kawaida. Yani kama tulivyoanza kuona kina Rayvanny na Paula, watu wakasema hivi ni kweli? Hivi ni kweli kinachoongelewa ni kweli, mpaka sasa hivi ni wapenzi. Walianza hivi hivi, watu wakasema labda ni video, kwa mfano ile I love you dad, watu walihisi kama mamake asingekuja kuielezea mtandaoni, walikuwa wanahisi kama labda ni kipande cha video anataka kutoa vitu nini, lakini mwisho wa siku ilikuja mpaka sisi tunaamini hawa ni wapenzi. Kwa hiyo naamini huwa ndio mwanzo. Hawezi kaanzia kwenye vitu vikubwa, unataka kuhamisha kitu kikubwa hicho hicho ambacho unakiona kidogo kidogo, kwa sababu kama leo aliwahi kuonekana na OMAH LAY anakuja comment love na Tanasha anakuja kumjibu love. Kwa hiyo watu wakasema kama inaonekana kuna kitu ambacho kinaendelea hapa, huenda hawa watu hawa wana mahusiano. Ndio safari huanza hivyo.
Huyu mwingine sasa kwamba hii ugonjwa ya song dropping soon aisee imefika mpaka Nigeria.
Na kwamba maneno ya kuambia mashabiki muda sio mrefu nashusha ngoma imeshafika mpaka Nigeria.
Huyu sasa kwamba what God cannot do doesn't exist. Kwamba kile ambacho Mungu hawezi kukifanya basi
Basi hakipo.
Sasa kwamba si nipewe chance jamani na mimi. Sasa kwamba vitu za Nigeria hazitusaidii kukaa Taliban.
Vitu vya Nigeria?
Kwamba anasema kwamba vitu za Nigeria hazitusaidii kukaa Taliban. Huyu hapo mwingine sasa kwamba mapenzi jamani, kwa sababu kwamba Tanasha amemreplace. Huyu mwingine anasema kwamba du, pesa tu hiyo jamani. Kwa sababu kwamba huyu demu ni Mkenya. Kwa sababu kwamba amefanya ile kitu. Kwa sababu kwamba kila kitu, kwamba kila sehemu ni umbea tu jamani. Kwa sababu kwamba du, mapenzi ni mabaya sana. Kwa sababu kwamba du, haki mapenzi ni hatari. Kwa sababu kwamba nowadays kuna mapenzi ya kweli. Anasema huyo mwanaume inabidi tu amsamehe.
Siku hizi hakuna mapenzi ya kweli. Yapo bana. Mimi naamini bado yapo. Sema tu ni kwamba hujampata mtu ambaye ni sahihi kwako. Kwa sababu unaambiwa kumpata leo kwako sahihi inachukua muda. Kwa hiyo unakuta huyo huenda alikuwa sio yeye anampenda, lakini na yeye pia anampenda mwingine. Ndio mapenzi yalivyo.
Huyu mwingine sasa kwamba hata ya Arrow Bwoy anasema ilikuwa hivi hivi. Anasema kutafuta views wakarudiana.
Okay.
Kwamba yule mpenzi wake, yule mpenzi wake na Nadia.
Wanatafuta kiki. Okay.
Kwamba na wenyewe walideshi kuachana wakatafuta na si sasa pia na Bahati.
Baada wakaja Bahati naye alitafuta kiki ya kutoa ngoma yake, alafu akaja akatangaza wameachana, watu kaamini wameachana, mwisho wa siku wakuja kutuletea ngoma hatuachani.